Bwana asifiwe. Na wakaribisheni katika ibada yetu siku ya leo katika kanisa la Bible Way Restoration Church, na tunataka tukaweze kuhudumiwa na mtumishi wa Mungu Reverend Thomas Hodari, na anataka kutufunza siku ya leo kuhusu kutunza jamii. Wote mmekaribishwa.
Kuna watu wanafanya bidii, wanaamka mapema, wanafanya kazi. Na wacha nikuelezee, hata kama wewe ni mwalimu au wewe ni daktari, usitegemee kazi moja. Fungua hata kama ni biashara. Fungua biashara, fanya. Na kuna wale ambao Mungu amewafungua macho, wanahusika. So maandiko yanasema kwamba hii ahadi ya watoto, kuheshimu baba yako na mama yako, amri hii, hii amri ndio yenye iko na ahadi. Ndio amri ya kwanza na yenye iko na nini? Ahadi. Iko na ahadi. Na ili maisha yako yawe marefu. Kuna watu ambao wanakufa prematurely kwa sababu wamegaidi mambo ya wazazi wao. Kuna watu ambao wanapoteza maisha, wacha nikwambie. Kuna baadhi ya watu wanapoteza maisha kwa sababu hawakutii wazazi wao. Wengine walikufa mapema kwa sababu pengine mzazi alikwambia kwamba hii njia yenye hii vituko zenye umeanza hizi vituko hazitakupeleka mbali. Na wewe ukasema kwamba nyinyi wazazi nyinyi mko analog, sisi ni digital. Hizi vitu wacha tukule. Na mahali uliingia palionekana patamu, lakini hatimaye pakaleta madhara ama wanaweza kuleta madhara. So ni vizuri, na jambo ambalo ningependa pia nikaweze kulitunza kuliangalia mahali hapa ni kwamba kuna maneno ambayo ya wazazi ambao wanamfahamu Mungu. Na ndio kwa maana maandiko yalikuwa specific, anasema kwamba watiini katika Bwana. Ina maana ya kwamba akiwa mzazi na anakuelezea mambo mabaya, hiyo si katika Bwana. Naweza kuwa ni mzazi na anahitaji umnunulie pombe, anahitaji ulaya ulewe, hiyo ukigaidi umetii the supreme commandment ambayo inatoka kwa Mungu. So unamtii Mungu ndio mkuu kwa yote. Mzazi akiwa mchawi na mganga na mshirikina na anataka urithi hiyo hiyo, una fursa ya kukataa katika jina la Yesu. Unatii katika Bwana. Kama mtu ananipata sema amen. Jambo ambalo ningependa pia ukaweze kulifahamu, fahamu ya kwamba wazazi wako ama jamii yako inakupenda. Wacha nikuelezee, hakuna mtu mwenye anaweza kukupenda zaidi ya familia yenye umetoka ndani. Huyo mama alivumiliana na wewe ulipokuwa mchanga. Wewe hata kama sasa unaonekana kwamba umezeeka na yeye pia amezeeka, mu appreciate. Wakati mwingine huwa ninaangalia mambo ambayo hata ninapoona mama anakuja hapa na watoto, na ninaona vile huyo mama anang'ang'ana na huyo mtoto, vile huyo mama anamlea, nina reflect back huyo mama. Na ndio mama pia inataka ukumbuke vile unavyong'ang'ana, mama yako aling'ang'ana na wewe hivi. Kwa hivyo lea huyo mtoto kwa njia nzuri. Kuna siku moja nilikuwa nimebeba mke wangu kwa baiskeli. Ndio kuna watu ambao sasa wametujua hapa sasa kama tunaendesha pikipiki, wengine sasa kama naendesha magari hawaelewi kwamba tulikuwa tunatembea kwa miguu na tulikuwa tunaendesha baiskeli. Nilikuwa na baiskeli. Na tulikuwa tunatoka na mke wangu, nimembeba na amebeba mtoto, tunaendesha baiskeli naenda kuhubiri Boisea. Siku nyingine tumekuja mvua kama ilinyesha hiyo, mto imejaa. Na kuvuka huu mto pale ni mtu tu imelalishwa, frame liko pamoja liko.
Vile unang'ang'ana ndio utoke na maji imefika mpaka hapo. Umetembeza baiskeli unatamani uitupe kwa sababu matope yamejaa hata yamekataa haisongi. So ninakumbuka incident moja. Na hii barabara ilikuwa na lami. So nimebeba mke wangu na bahati mbaya nyororo ikaanguka, nyororo ya baiskeli ikaanguka, mimi mwenyewe nikahangaika. Mke wangu alianguka na mtoto, lakini chenye niliangalia na nikamappreciate ni vile alivyokuwa huyo mtoto. Yaani niliamini ya kwamba mama anadhamini mtoto. Aliona afadhali aumie, lakini mtoto asipate hata alama. Aling'ang'ana na huyo mtoto mpaka nikamwangalia nikasema siwezi sahau ile kisa. Yaani mpaka nikaanza kucheka. Nikasema umeng'ang'ana kusema huyu mtoto. Hii ni ajabu. Unaona, huo ni upendo, huo ni upendo wa mama. Upendo wa mama kwa mtoto. Alafu ifike kiwango mtoto sasa amekuwa kwa kiwango kikubwa, anaona mama kama si mtu wa maana. Hivyo kwa maana siku moja nilifika nyumbani, siku moja na mwingine akajibu mama yake vibaya. Nilimweka viboko bila hesabu. Weka viboko bila hesabu. Unawezaje kuinua sauti juu ya mzazi wako? Mpaka hata ukiwa baba na ukiwa mama, lazima watoto wajue ya kwamba mama na baba ni mtu wa kuheshimu. Na wewe ambao ni mtu mzima, wale wazazi ni wa kuheshimiwa. Katika kitabu cha Genesis 22
Verse 2, Mungu aliambiaje Abrahamu? Akasema, Biblia inasema kwamba akasema, wacha niambie.
mstari wa kwanza, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akamwambia Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Tazama mstari wa pili, akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakayokuambia. Sehemu ambayo ningependa ningeweza kuchukua katika haya maandiko ni mahali ambapo Mungu anasema kwamba umchukue mwanao umpendaye. Ukiwa mzazi unapenda watoto wako. So ulipokuwa unakuwa ulipendwa. Ulipendwa na wazazi wako. Ni yule tu baba beredhuli ambaye anaweza kuchukia watoto wake. Baradhuli, yaani mtu ambaye asiyefaa. Lakini ukielewa ya kwamba wewe ni baba, wewe ni mama na mtoto ni zawadi katika jamii, uta appreciate hata kama yule mtoto alikuja kama utarajii. Halo, ndio ukitoka mahali hapa katika ya mahubiri, mwingine atokee kama utakuwa unatarajia, wacha nikupe jina, mpatie jina breakthrough. Mwenye ulipata kama utarajia, lakini mpende. Kuna mwingine anaweza kuwa wa baraka na ndiye ataokoa familia yako. Unajua zile nyakati za kina mama zetu, zile nyakati za nyuma kule, wamama wetu hawakuwa wanajali mambo na family planning. Na wakati ambapo ningesikia kama mama analalamika kuhusu mtoto ambaye amekosea, unasikia kama mama anasema nemanye neyangu mwana ne mkulai. Sasa ikifika mahali ambapo mama anafika pale, yaani huyu mtu amemuudhi mpaka mwisho. Muudhi mpaka mwisho. Leo na muudhi mahala ambapo unaponisikiliza, kama umeudhi hao wazazi ama kwa njia moja ama nyingine umewapuuzia, Tubu unapotoka mahali hapo unapomaliza mahubiri, na utafute zawadi, utafute kitu cha kuweza kuwakabidhi, kwa sababu hata sisi tunasema kwamba laiti wale wazazi wangekuwepo. Kuna watu ambao wazazi wao walikufa kama wazazi wangu, na tunasema kwamba laiti wangekuwepo wakati na nyakati kama hizi. So kama wewe mzazi wako angali yuko hai, umebarikiwa na uko na nafasi ya kuendelea kusimama pamoja na yeye kwa vyovyote vile. Nimesema au mbaya au mzuri, unapotoa pesa zako, au mlevi ama awe mshirikina, wewe unatoa kwa roho safi, unafanya hivyo kibibilia kama mzazi. Umemaliza shughuli zako, kwa sababu hakuna uchawi wala laana juu ya watu ambao wameokoka. Tuko pamoja watakatifu. Ni vizuri kubalance. Kama kuna ma-uncles wako wale ambao uko wasalamie kwa heshima, salamie kwa heshima. Kama kuna watoto ambao wanainuka chini, waheshimu, wabariki. Kama kuna mtu ambaye ni wa karibu sana na wewe katika hiyo familia amekosa karo, mwelimishe. Na usimwelimishe utarajia kwamba ataelimisha watoto wako, anaweza kusaidia mwingine yeyote yule. Hiyo ndio roho ya Ukristo. Hapana sema ya kwamba potelea mbali, ninasomesha tu wangu na yeye ni yangu na mke wangu na watoto wangu. Hapana, nyosha mkono. Hivyo kwa maana ukaona hata yatima, simama naye. Ukaona mtu ambaye hajiwezi, ijapokuwa kuna mikora, lakini wewe kama umesaidia kwa roho safi, fanya. Sio maana anasema kwamba tenda mema nenda zako, na ufanye kwa fursa yako. Yaani kama Mungu anakupatia uwezo kwa kadri kufanya vile unavyopata, hakikisha kwamba umesaidia mtu katika familia. Kama Mungu anakupatia kwa kasala, uko na kapesa, uko na kabiashara kanafanya vizuri, uko na ka pesa umeweka pale kwa benki, mpendwa, na unaona mtu kwa jamii yenu. Ndio kwa maana maandiko yamesema ya kwamba asiyejali wa kwao, hasa wa nyumbani kwao, ni mbaya kuliko asiye amini. Tuko pamoja? So ni vizuri kama watakatifu kuweza kujali watu wa familia zetu. Wacha nipatie jambo la tatu. Jambo la tatu, umuhimu na kwa nini tujali familia zetu, ni kwa sababu familia ambayo imekulea vizuri huwa inakusaidia kufanya uamuzi mzuri. Familia inasaidia watu kufanya uamuzi mzuri. Hata ni kutokana na familia, pengine uko na hiyo kisomo uko nayo. Kuna wengine ulisaidiwa na watu katika familia kuchagua hata ile somo ambalo ulichukulia na lenye unaendelea nayo kama wewe ni mwanafunzi, ama lenye inapatia kipato siku ya leo. Kuna mtu anaweza kuwa ni mtu wa familia yenu, na nikisimamisha hapa watu watasema kwamba ni mtu katika familia alisaidia kufanya uamuzi. Anaweza kuwa baba, anaweza kuwa mama, anaweza kuwa relative. Alikwambia kwamba hii course naona ni mzuri, itakusaidia maishani, na akakupatia ufanye uamuzi. So wanatusaidia kufanya uamuzi mzuri. Hakuna watu katika familia ambao wanapenda tukuwe na uamuzi mbaya, isipokuwa wale ambao pengine wametumiwa na shetani. Lakini watu wanayetumiwa na Mungu wanatusaidia tuwe na uamuzi mzuri wa maisha. Hata inapofika wakati wa ndoa, hata inapofika wakati wa ndoa, nataka nikusaidie Kuna mtu mmoja katika Biblia, Judges, Waamuzi sura ya 4 ya 14, na tusome mstari wa kwanza hadi wa tatu, ndio ukaweze kuelewa ya kwamba familia hutusaidia katika kufanya maamuzi mazuri, ijapokuwa wengine tunagaidi. Okay. Waamuzi sura ya 14 mstari wa kwanza na maandiko yanasema kwamba Samsoni akateremka Timna, akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha akapanda akamwambia baba yake na mama yake, akasema, nimemuona mwanamke huko Timna, mmoja wao wa binti ya Wafilisti, basi mnipatie nimuoe. Mstari wa 10 au mstari wa 3. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hapa hata mmoja katika katikati za ndugu katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote, hata uende kumwoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia babaye, mnipatie huyo, kwa maana amenipendeza. Samsoni aliona msichana ama mwanamke kati ya binti ya Wafilisti na akaambia baba yake na mama yake, lakini baba na mama wakawa na ushauri kwake, kwa sababu alitaka afanye uamuzi mzuri, kuambia kwamba kati ya hawa binti haujaonapo mwanamke, lakini akasisitiza, mimi ninaenda. Unajua, kwa wale ambao vijana, especially young men, ukitaka kuoa si vibaya kuchunguza jamii yenye unaoa ndani au yenye unaolewa ndani. Na wewe mwenye unaoa au mwenye unaoleka, sema ukweli wa jamii yenu, ili mnapoishi mkapate kuelewana katika njia nzuri. Kama kweli ni wachawi, sema ukweli, usema kwamba umekombolewa. Bure unaweza kukosa kukombolewa na siku moja umelala na ndugu na asikie kama kitanda kinaanza kukua kidogo, na hatimaye mtu achomoke. Ama no, ni vizuri vitu zinatendeka. Wacha nikwambie, siku moja kulikuwa na conference, wahubiri wameenda kwa conference, wahubiri wamehubiri crusade, wamefanya revival. Baada ya revival watu wakaenda kulala, mhubiri mmoja alichomoka. Na sasa walikuwa, unajua town, umeshafika Kisumu mahali ambapo panaitwa Arena ama Lumumba ama Ondiek, nyumba zinafanana. So utatofautisha nyumba na namba. So kuna maisha sana Nairobi. So umeenda, huyu jamaa wamehubiri, wameomba, wameinasiri. Sasa kwenda kulala, jamaa alichomoka na pajama. Jamaa alichomoka. Na sasa hatari ni kwamba saa ya kurudi hajui namba ya nyumba. Kwa sababu nyumba zinafanana. Jamaa alipatikana hiyo siku. Tuko pamoja? Na ndio tunasema kwamba wewe umeokoka, mimi nimeokoka, damu ya Yesu Kristo imetukomboa. Kama kuna kitu kimevukwa kule nyumbani kwenu, ni madhabahu mengine ambao wazazi wako walitengeneza, usikiinamie kama umeokoka. Hiyo ni madhabahu ya kutoka ndani na moyo wako wote.
Tuko pamoja? Hiyo ndio maana ninasema ya kwamba unatoka. Na kama hujui jinsi ya kutoka, kuja tukufundishe jinsi ya kutoka. Unaomba mpaka hayo madhabahu yanavunjika na wale watu wanatolewa kule. So ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna watu ambao walikuwa waganga, walikuwa wanaleta hata zile vitabu zile walikuwa wanatumia kufanya uganga, na mitume walikuwa wanaomba na wanakombolewa.
Kwa hivyo Samson akaenda
na akakataa ushauri. Na nataka niseme kwamba jamii iliyo soba, jamii iliyo sawa itapatia mashauri mazuri. Hata mahali katika kama familia hapa kanisani tutakwambia kwamba kijana umeokoka, tafuta msichana mwenye ameokoka. Kijana hujaolewa, tafuta kijana mwanaume mwenye ameokoka vile umeokoka. So kuna watu ambao tunawashauri hivyo na baadaye wanagaidi.
Baada ya miaka miwili, miaka mitatu wanaanza kulia.
So wanaliana kwa sababu walifanya namna gani? Waligaidi mashauri ya wazazi wa kiroho, mashauri ya wababa ambao wamewazaa. Sasa wewe sasa vile uligaidi na ukaoa vile Samson, haitakani tena uweze kufukuza mke wako hapo ukimbie kwa huyo mume wako. Tubu na uishi na yeye na uendelee na yeye na maisha.
Hiyo unajua inakuwa chungu, lakini lazima uimeze tu. Kuna dawa nyingine inaitwanga namna gani ile inakuwa chungu,
lakini unaimeza tu kwa sababu wewe ni mgonjwa. Yeah. So ukikuwa mgonjwa, meza tu ujumbe hata kama ni chungu.
Amen.
Uweze kukusaidia. Hakuna haja ya kujitetea, meza tu ikusaidie. In fact ukimeza itakusaidia, unakuwa chombo kizuri. Mimi nasema kwamba pastor ungeguzia hapo, ninaguzia. Hello. Jambo lingine ni kwa nini tukaweze kujali familia zetu? Kwa sababu our family is a place for our protection and comfort. Familia zetu ndio mahali unaweza, unajua hata mwanamke ama mwanaume kama umeudhiwa kule nje, umefanya mahali penye unafanya kazi, mahali ambapo unatembea, nitakana ukuje nyumbani upate faraja. Na mtu anaweza kufariji kama wewe ni mwanamume ni mke wako, kama wewe ni mke mume wako, na kama wewe ni mtoto wazazi wako. Na ndio kwa maana ukisikiaga tu mama amebeba virago anakimbiaga wapi? Kwa sababu anatafuta faraja. Hapo ndio maana baba atafarijika. Hapo ndio maana kitu ambacho anatafuta ni mahala ambapo atatuliza moyo. Hata ukauliza unasema kwamba nataka tu mahala ambapo nitatulia kidogo. So wanajua kwamba hapo ndio mahali kuna faraja. So familia ni za muhimu kwa sababu tunapata kufarijika. Tunapata hifadhi. Hawezi kwenda kwa mama na unaingia na anakufukuza, hapana. Utaingia kusikilize, lakini akukumbusha kwamba kule ni kwako. So kaa, kula chakula alafu upange vile utaanza kurudi. Huyo ni mama mzuri, anakusaidia.
So familia, na ndio kwa maana kama wazazi ni vizuri tujenge mazingira wala ambao tumeokoka. Katika kizazi hiki tuko na watoto, tujenge
mazingira mtoto akiwa nyumbani au nyumbani kukuwe na mazingira yenye anaweza kufariji huyo mtoto, ili anapokuwa amefunga shule, anaporudi nyumbani asikie mahali pa kufarijika. Wakati mwingine tunatesa watoto wetu, wamekuwa shuleni, wamepatiwa kazi nyingi, wamefurugika kiakili, kinini, wamechapa viboko, wanakuja nyumbani tena wewe unamweka kwa vingine, hutaki kujua. Hawa ni wanadamu, wanahitaji pia kufarijika.
So ni vizuri kama mzazi, wakati ambapo mtoto amekuja nyumbani,
kukuwe na mazingira mazuri ya kusaidia huyu mtoto aweze kufarijika. Usifanye mtoto aonekane kukuwa reject. Mwalimu amemtukana stupid nini, anakuja nyumbani wewe pia unamtukana kichwa kama baba yako.
Sasa mtoto anakosa kujua kwamba ni wapi, where do I belong? Yaani ni wapi naweza kupata faraja. Wewe jiweke hapo uone ya kwamba hata kama ni wewe utakuwa namna gani. Hata kama umekosa. Hata kama umekosa. Angalie jinsi ya kuweza kuleta uhusiano. So nyumbani ni vizuri ya kwamba Mungu atusaidie katika maboma zetu, kwa sababu maandiko yanasema kwamba asiyetunza wa nyumbani kwake, asiyetunza nyumbani kwake ni mwovu kuliko hata asiyeamini. Angalia vile unatunza watoto wako, mke wako, mume wako, watu wa nyumbani kwako, wafarijike, waonekane kana kwamba wako hapo ulimwengu, sio kwamba wamekuja hapo ulimwenguni kiajali.
Bwana asifiwe. Mmekuwa mkimsikiza mtumishi wa Mungu Reverend Thomas Hodari kutoka kanisa la Bible Restoration Church. Mmekaribishwa nyote kuungana pamoja nasi. Ukitaka kusimama na huduma huu, nambari ya kusaidia ama paybill namba yetu ni 4021847. Nitarudia tena 4021847. Nyote mmekaribishwa.
Baraka, wa baraka,